Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuwa upimaji wa sampuli za wagonjwa waliokuwa wakiugua ugonjwa usiojulikana katika wilaya ya Ruangwa katika mkoa wa Lindi umethibitishwa kuwa ni mlipuko huu kuwa ni ugonjwa wa homa ya mgunda. Tuungane na Mariam Kasawa kwa taarifa zaidi.
Ummy ameyasema hayo leo mara baada ya kutembelea wilaya ya Ruangwa katika mkoa wa Lindi ambako kumezuka mlipuko wa ugonjwa huo na kuzungumza na waandishi wa habari. Amesema kuwa ugonjwa wa homa ya mgunda huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kupitia uchafuzi wa mazingira, ikiwemo vyanzo vya maji kutoka katika haja ndogo ya wanyama wenye maambukizi hayo.
Napenda kuwataarifu Watanzania rasmi pamoja na jumuiya ya kimataifa kwamba kwa sasa upimaji wa sampuli za wagonjwa kutoka maabara zetu umethibitisha mlipuko huu kuwa wa ugonjwa unaitwa leptospirosis au field fever, kwa Kiswahili unaitwa homa ya mgunda. Kwa hiyo ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans. Sawa. Ugonjwa huu umekuwepo katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika mabara ya Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia na Australia.
Waziri Ummy amesema mtu anaweza kupata ugonjwa huo kwa kugusa haja ndogo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama wenye maambukizi, kugusa maji, udongo au chakula kilichochafuliwa na haja ndogo ya wanyama wenye maambukizi, au kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria wa ugonjwa huo, huku maambukizi ya ugonjwa huo kutoka kwa binadamu kwenda kwa mwingine hutokea kwa nadra.
Wanyama aina za panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Na ukiangalia sasa, ndio maana timu yangu bado naiacha ibaki hapa, waendelee kufanya ufuatiliaji zaidi wa ugonjwa huu. Kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya, ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni rare, hautokei mara kwa mara. 2014 kuliripotiwa taarifa hizi na matokeo ya uchunguzi wa kimaabara umeonyesha kwamba ndiyo ugonjwa huo wa field fever au leptospirosis au homa ya mgunda.
Amewataka kuchukua hatua zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huo, ikiwemo kuepuka kugusa maji au vitu vilivyochafuliwa na haja ndogo ya wanyama na kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au kutibiwa, pamoja na kuwataka wagonjwa wenye dalili za homa, kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kuchoka kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wapate matibabu. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.